Mtazamaji, TAKUKURU TV iko mkoani Lindi ikiangazia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali mkoani humo. Kama tunavyojua, serikali imekuwa ikielekeza fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, shule za msingi na sekondari, miradi ya maji safi na salama na miundombinu ya barabara. TAKUKURU TV imezungumza na Juma Mnewele, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi, akieleza namna wanavyotekeleza miradi ya maendeleo katika halmashauri hii.
Manispaa ya Lindi ipo kwenye mji wa Lindi na wengi wanafahamu kwamba mji wa Lindi ni miongoni mwa miji mikongwe sana ambayo imeanza toka wakati wa ukoloni. Lakini kiserikali manispaa hii ama halmashauri ilianza miaka ya 70 baada ya mambo ya madaraka mikoani, na tulikuwa halmashauri ya mji wa Lindi kwa kipindi kirefu toka mwaka 72 mpaka mwaka 2010, baada ya kuwa tumekidhi vigezo ndipo serikali ikapandisha hadhi mji wa halmashauri ya mji wa Lindi na kuwa sasa manispaa ya Lindi. Kwa hiyo toka mwaka 2010 mpaka sasa hivi tuko kwenye hadhi hiyo, miongoni mwa manispaa 20 kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wananchi wetu kwa ujumla, asilimia kubwa wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na hapa nina maana kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga, lakini pia kwa upande wa mazao ya biashara korosho, na hivi karibuni, karibu miaka 10 sasa, ufuta umekuwa pia sehemu kubwa ya shughuli za wananchi wetu. Lakini pia zipo shughuli zingine. Mnafahamu kwamba sisi tumepakana na bahari ya Hindi. Kwa hiyo wananchi wetu wale ambao wako wanaishi kwenye kando kando ya bahari wanajishughulisha wao na uvuvi wa aina mbalimbali, na kupitia hapo wanapata vipato vyao. Lakini pia wapo wananchi ambao wanafanya shughuli za ujasiriamali, biashara ndogo ndogo na shughuli kama hizo. Kwa hiyo kijumla wake hizo ndio shughuli ambazo wananchi wa Lindi wanazifanya. Katika mwaka huu wa fedha wa 21/22 ndio mwaka pekee umeongoza kwa manispaa hii kupata fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Jumla tumepata takriban bilioni 14.6. Hizi zimeenda moja kwa moja kwenye miradi yetu. Ni jambo ambalo huko nyuma, pamoja na kwamba serikali imekuwa ikitoa fedha, lakini imetia fora safari hii. Na fedha hizi zimekwenda wapi? Karibu bilioni 6.7 zimekwenda kwenye kuboresha miundombinu ya elimu. Hapa nazungumzia ujenzi wa shule mpya, ujenzi wa madarasa mapya na kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye sifa anakwenda kupata fursa hii. Lakini pia tulipata bilioni 2.2, hizi zimekwenda kwenye sekta ya afya. Kwa mara ya kwanza manispaa hii ilipata fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya manispaa, jambo ambalo tulikuwa hatuna kwa miaka yote hii. Lakini vipo vituo vya afya, tumepata vituo vya afya viwili na zahanati kadhaa ambazo zimeboreshwa na kuwa na hadhi ya kisasa. Tulipata pia bilioni 3.0, hizi zilikwenda kwenye barabara. Unafahamu hapa tuna majimbo mawili. Kwa hiyo majimbo haya ya uchaguzi mawili, kila jimbo zilipata bilioni 1.5. Na nikiri pia ni kwa mara ya kwanza tunapata aina ya fedha hizo. Fedha tulizopata ni nyingi sana. Na eneo hili la ubadhirifu ni eneo ambalo serikali iko makini sana. Fedha hizi kama sehemu zingekuwa zimetoka, basi leo tusingezungumza jambo hili. Kwa hiyo sisi manispaa tunashukuru sana taasisi yetu ya TAKUKURU kwa sababu wakati tunapata fedha hizi, jambo la kwanza tunalolifanya ni kuwataarifu wenzetu wa TAKUKURU kwamba serikali imeleta fedha mfano bilioni 3 za ujenzi wa shule ya sekondari maalum ya wasichana. Taarifa hii tunawapelekea ili wao wenzetu, kutokana na taaluma waliokuwa nayo na viapo walivyokuwa navyo, tusaidiane na sisi kuhakikisha kila shilingi ambayo imepelekwa pale inafanya kazi ile. Na kwa hiyo baada ya kuwa wao wamepata hizi taarifa, Wanatutembelea, wanakuja kuangalia utaratibu tuliotumia, kama kuna kamati tumeunda, lakini hata wale wanaojenga kwa maana ya wakandarasi wanatembelewa na kujaribu kuelezwa namna ambavyo tunategemea mwisho wa siku. Kwa hiyo kupitia ushirikiano huu unaona kabisa elimu inayotolewa, udhibiti wa awali unaofanyika, kila mmoja sasa anajua jambo hili lazima tulitekeleze ili mradi huu ukamilike. Nipende kufurahi na kushukuru kwamba ushirikiano ambao umetengenezwa, msaada ambao tunaupata na maarifa ambayo na sisi kama viongozi tunaelezwa na wenzetu wa TAKUKURU imesaidia sana kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa ukamilifu wake, na mwisho wa siku ile thamani ya fedha tunaiona.
Naye Mhandisi Abneri Mganga ambaye ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Lindi anaeleza ni kwa jinsi gani TAKUKURU inatekeleza majukumu yake ili kuzuia vitendo vya rushwa katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa mkoani humo.
Majukumu ya TAKUKURU katika mkoa wetu wa Lindi ni pamoja na kuelimisha wananchi na umma kwa ujumla juu ya madhara na vitendo vya rushwa ambayo kimsingi yamekuwa yanasababisha kurudi nyuma kwa maendeleo ya taifa. Na kimsingi kwa sasa hivi tumewekeza zaidi kwenye kuzuia rushwa, ambapo uzuiaji tumekuwa tukielimisha umma, lakini pia tumekuwa tukisimamia na kufuatilia matumizi ya fedha mbalimbali kwenye miradi ya maendeleo, ambazo fedha ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali. Tumekuwa tukipokea fedha nyingi sana kutoka serikalini kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ikiwemo ujenzi wa mashule kwenye sekta ya elimu, lakini ujenzi wa vituo vya afya kwenye sekta ya afya, pamoja na shughuli mbalimbali za kilimo na miradi ya maji. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Lindi tulipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 17.2 hivi, ambazo fedha hizi zote ziliwekezwa kwenye ujenzi wa vituo mbalimbali vya afya, kujenga mashule ya sekondari, lakini pia kujenga miundombinu ya maji pamoja na kuidentify vyanzo vingine mbalimbali vya maji. Na fedha hizi zote kwa kweli TAKUKURU tuliweka nguvu kubwa sana kufanya ufuatiliaji na kusimamia matumizi ya fedha zote, kuhakikisha kwamba miradi yote inajengwa katika ubora ambao unatakiwa kwa mujibu wa mikataba, na kuhakikisha thamani ya fedha katika miradi hiyo inapatikana. Na kwa kweli mwisho miradi imekuwa katika viwango vya ubora na wananchi wamekuwa wakifurahia huduma ambazo zimekuwa zinatokana na fedha hizo. Kimsingi, kutokana na usimamizi au ufuatiliaji wa karibu sana wa miradi katika mkoa wa Lindi, tumekuwa na kasoro ndogo ndogo sana. Kama unafahamu kwamba miradi mingi inatekelezwa kwa force account. Force account ni kwamba tunatumia wataalamu wa ndani. Kama ni halmashauri inatumia wataalamu wake wa ndani kusimamia utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo unatumia local fundis kujenga miradi, lakini wataalamu wa ndani, wahandisi, wasanifu majengo na watu kama hao ndio wanasimamia utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukisimamia na kuzifuatia kwa karibu na kushauri serikali. Tumekuwa tukiwashauri wakurugenzi na wakuu wenye hiyo miradi, ambapo wamekuwa wakifanya vizuri kwa kufuata ushauri ambao tutakuwa tunautoa, na mwisho wa siku miradi imekuwa katika hali ya ubora wa hali ya juu. Wadau hasa wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu wamekuwa wakiraise mambo yao mbalimbali, tumekuwa tukiyafuatia kwa karibu na tunayafanyia kazi. Kwa mfano, siku za hivi karibuni katika kijiji kimoja cha Mnali katika manispaa ya Lindi, wananchi walipaza sauti zao kwamba waliwahi kuuza mashamba pori, wakauza mashamba pori na wakitegemea kwamba baada ya kuyauza serikali itasimamia na itarudisha zile fedha kijijini kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Lakini ikatokea baada ya zile fedha kuwa zimepatikana, halmashauri ilizitumia kwa matumizi mengine.
Sasa wale wananchi wakawa wamepata hasira, wakionyesha kwamba sasa wamechoka, wakawa wameamua kujenga zahanati yao ya miti. Kwamba na bora wajenge chumba cha kujifungulia, na wakina mama wakajichanga wakaanza kujenga kwa tope na miti. Baada ya kusikia sauti hiyo, TAKUKURU tulikwenda kule Mnali na tukawahoji watu, wakaonyesha kweli kwamba walikuwa wameuza mashamba pori yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 80 na kitu hivi, lakini fedha ile kwa zaidi ya mwaka mzima au miaka miwili haikurejeshwa kwa ajili ya, tulipoifuatilia halmashauri tukaona kwamba imetumika kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo tulipoanzisha uchunguzi ikasaidia halmashauri kushtuka na kuona kwamba kweli ile fedha inatakiwa irudi kule kijijini. Kwa hiyo fedha yote ile kwa utaratibu halmashauri wameweza kuirudisha, na katika kiasi kile tayari wameshapeleka milioni 30 ambayo imeshanunua matofali na tayari kituo cha afya kimeanza kujengwa. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo wadau wamekuwa wanaipongeza TAKUKURU na wamekuwa wanaonyesha ushirikiano mkubwa hali ya juu ili kufanya kazi pia za kupambana na kudhibiti rushwa ziendelee.
Tumejaribu sana kuziba mianya ile ya viashiria vya rushwa, na kupitia hivyo hatuna swala kubwa ama kesi ambayo inaendana na rushwa. Na nikisema hivyo nina maana kwamba hata watumishi, baadhi ya watumishi ambao yawezekana wangekuwa na nia ama kurubuniwa kufanya jambo hilo, wanavyoona kwamba kila sekta iko makini na macho kwenye eneo hili, basi hili jambo limekuwa tofauti. Na kwa hiyo hata kwa wakandarasi, kwa baadhi ya wananchi ambao wako wanashiriki miradi hii, kwa kweli kumekuwa kwa mwaka mmoja sasa tumekuwa tukiwa kwenye hali hiyo. Na labda hapa niseme ile dhana sasa ya TAKUKURU ya kupambana na rushwa ndio ninaiona, kwa sababu kama eneo hili la kupambana lingekuwa lipo, basi kila siku tungekuwa tuna kesi za kuchunguza. Wao wanachofanya kabla mradi haujaanza, fedha zimekuja, kwa hiyo wanajaribu kuonesha ile mianya ile ya rushwa, viashiria vile ambavyo sisi kama viongozi tunatakiwa tuvibaini. Na kwa hiyo kwa sababu tunaziba kila mahala, unakuta kidogo kuna upungufu na watu wanaelewa kwamba sasa serikali inataka mradi utekelezwe bila kuwa na hujuma ama vitendo vya rushwa. Shule ya wasichana maalum ya mkoa wa Lindi ambayo inajengwa kwenye kijiji cha Kilangala manispaa ya Lindi, kwanza ni kielelezo kikubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo inatoa fedha kwa wananchi. Shule ile ni shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike, na sisi manispaa tumepewa dhamana ya kujenga kwa ajili ya mkoa mzima. Tunatarajia shule hii itakamilika mwezi Januari na ianze kudahili watoto wasichana wale ambao wamefaulu vizuri kutoka maeneo yote ya mkoa huu wa Lindi. Ni shule kubwa, shule ambayo mkoa huu ama kwa mikoa hii ya kusini hamna shule ambayo inafanana na ile kwa maana ya muonekano wake na miundombinu yake. Kwa hiyo matarajio ya Wanalindi, watarajia kwamba watoto wao sasa tena wa kike wanaenda kupata elimu bora ya kuishi pale na kukutana na wanafunzi na walimu bora zaidi. Na imani ni kwamba masomo ya sayansi yatapewa kipaumbele kikubwa sana ili kesho watoto hawa wawe tofauti na vile ambavyo tulitarajia. Na mimi kama msimamizi wa mradi ule lazima nikiri kwamba mradi ule ama ujenzi wa aina ile ni nadra sana kuona kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo serikali imekuja kutoa kimasomaso, na matarajio yetu ni kwamba kila mtoto wa kike wa mkoa wa Lindi sasa atapata fursa ya kupata elimu bora ndani ya mkoa huu. Mradi wa maji wa Mchinga, kwanza sisi viongozi ukituuliza tunaona kwamba ile ni ndoto ambayo hatukutarajia kama itakuwa kweli. Maji yale, ndugu mtangazaji, yanatoka karibu kilomita 42, yanasafirishwa mpaka pale Mchinga kwenye tenki lile lenye uwezo wa kuchukua lita 600,000. Ni mradi mkubwa ambao serikali imeleta bilioni 3, na nashukuru wenzetu wa RUWASA wamesimamia vizuri mradi ule. Kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi, mwezi Januari utakuwa umekamilika, na wananchi wa Mchinga sasa kwa mara ya kwanza na vijiji vyake karibu vijiji 12 kwa mara ya kwanza wataanza kunywa maji ya kutoka kwenye bomba.
Kwa hiyo ni faraja na neema kubwa sana serikali imefanya. Wapo watu ambao kweli sasa hivi hawezi kuamini kwamba sasa Mchinga kuna maji yamesafirishwa kutoka umbali huo ndio uzungumza kutoka Ng'apa kwenye chanzo cha maji mpaka kule. Na tuwashukuru kwa kweli wananchi kwa sababu mradi ule ulivyojengwa, ndugu mtangazaji, umepita maeneo tofauti tofauti ya wananchi. Wananchi wengi wametoa maeneo yao kwa kutambua umuhimu ule. Kwa hiyo bomba lile kubwa limepita kwenye mashamba ya wananchi, mbele ya makazi yao, lakini bila fidia yoyote ile wametoa maeneo haya kwa kutambua sasa kwamba eneo lile la Mchinga ama jimbo la Mchinga karibu vijiji 12 wanaenda kufaidika. Kwa hiyo na sisi tunapata faraja kwa sababu wananchi wetu watakuwa na afya, watajishughulisha sasa kwenye shughuli za maendeleo bila kupata magonjwa yale ambayo mara nyingi yanawarudisha nyuma kujishughulisha na shughuli hizo.
Je, viongozi hao wanatoa wito gani kwa wadau mbalimbali wa miradi ya maendeleo ikiwemo wananchi ili kuhakikisha miradi inayotekelezwa inakamilika kwa kiwango kilichokusudiwa na thamani ya fedha inaonekana?
Wito wangu, ili tuendelee kufurahi matunda haya serikali inatuletea, ninawaomba wananchi wenzangu wa mkoa wa Lindi, pale ambapo mradi unafanyika, kamwe tusijihusishe na vitendo vya udokozi, vitendo vya ubadhirifu ama hata rushwa. Lakini pia kwa mafundi wetu, wakandarasi ambao wao wako karibu sana sasa na mradi, ninawaomba sana tufanye kama ambavyo tunafanya, tusijihusishe na vitendo hivi viovu vya udokozi wa vifaa vya ujenzi, kwa sababu mwisho wa siku tukifanya hivyo, kwanza sheria itachukua mkondo wake, lakini pia hatutakuwa tunawatendea haki wananchi, mradi haitakamilika. Lakini pia wakati tunawaasa wananchi na wakandarasi, sisi watumishi wenyewe, watumishi wa halmashauri na taasisi zingine ambazo zinatekeleza miradi ya serikali, RUWASA, TARURA, kuendelea na hali hii ya kuhakikisha kwamba fedha ya serikali inafuata utaratibu. Wale ambao wamepewa majukumu, kwa mfano manunuzi, lakini hata sisi wapitishaji, sisi maafisa masuhuli, tuone kwamba kila hatua tunaoifanya ina lengo la kuzuia vitendo vya ubadhirifu na vitendo vya rushwa kwenye miradi hii. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia wananchi, tumesaidia serikali na tumemsaidia pia Mheshimiwa Rais.
Kama tunavyojua, mapambano dhidi ya rushwa sio jukumu la TAKUKURU pekee au sio jukumu la mtu mmoja wala sio jukumu la serikali peke yake. Mapambano dhidi ya rushwa, kama wadau mbalimbali, especially wananchi, wasipoamua kuunga jitihada mkono za kupambana na rushwa, ni ngumu sana kupambana na rushwa, kwa sababu rushwa kwanza inatokea kwa wananchi wenyewe, kwa sababu kama ni mtu yoyote anataka kupata huduma afu anaomba rushwa, maana ni mwananchi mwenyewe. Kwa mwananchi mwenyewe, ili TAKUKURU ijue kwamba kuna vitendo vya rushwa vinatakiwa viendelee sehemu fulani, vinaendelea sehemu fulani, lazima mwananchi yule awe tayari kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba naomba wananchi wote wa mkoa wa Lindi wajitokeze, wawe tayari kuonyesha ushirikiano wao, wawe tayari kutekeleza wajibu wao, wawe tayari wakati wowote ambapo watahitajika kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Ziko namba za simu, tunao namba yetu 113 ambao mwananchi kwa kutumia mtandao wote wakati wote ana uwezo wa kupiga simu au kutuma message na kutoa taarifa yote ya vitendo vya rushwa au vitendo vyote vya uvunjifu wa haki za msingi za binadamu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, ninakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.